Ya mambo vipi mtazamaji popote pale ulipo wa Top 5 Dzaleka, na maana uko fresh kabisa. Hongera sana, big up sana kwa ambaye umesha subscribe hapo chini, pia na kushare kwa wengine video zetu na kila wakati tunazitoa. Na siku ya leo niko na brother hapa GUTHEMAS, tutapiga naye story mbili tatu. Ni mkurugenzi pia na ni msanii wa Saviour Brothers. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa, umekaza mzee.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, vipi matokeo ya show ya Saviour Brothers? Watu wanalaumu sana, wanasema oh, show ilikuwa hovyo, imeenda wrong, watu wana complain performance time, yani wanasema ilikuwa ni uotopolo, yani imekuwa hovyo. Vipi issue mzee, mapokezi imekaaje katika hili swala? Mmejisikiaje baada ya kupata hizo comment? Na imani hizo sauti, hayo maneno, madandaulo mliyapata vizuri. Vipi mambo yalikuwaje?
So unajua kwa kila kazi hapakosagi changamoto fulani and then vifaa njo vilifika nyuma, lakini havikufika nyuma sana ya, na ndio maana watu wanadandaula, oh, Saviour Brothers amkutembelea saa. So vifaa njo vilisumbua kidogo, tunaweza omba radhi kwa yule yote ambaye alichukia, lakini performance zilipitikana vizuri na show imepitikana vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yeah.
Na hii ni ya mara ngapi nyinyi kama Saviour Brothers mnafanya show?
So hivi ndio mara pili tunafanya show ya Saviour Brothers, yeah.
Na mwaka jana ilifanyikia pale pale na matukio ya watu kulaumu ilikuwa ni haya haya kama tunayaona huu mwaka.
So mwaka jana tulifanyizia Karonga. Karonga tulifanyizia, lakini kufatana na matokeo mwaka jana tulipata watu walikuwa wengi, lakini huu mwaka watu walikuwa wengi sana. Hatukuwa na uwezekano kama utapata watu ambao walifika katika show ya hii mwaka, yeah.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na utaratibu wa mwaka jana na huu mwaka kwenye hizi show ambazo mko mnaziandaa siku zote?
So kitu ambacho tumejifunza, unajua kuanzisha kitu sio jambo rahisi, na Saviour Brothers kama iko nafanya show ya bure, kuna malengo fulani ambayo tuko na tayarisha. So tukifika kwa ile malengo tutafanya mengi zaidi na tutabadilisha mfumo ambayo tuko naenda kufanza.
Na kwa nini mnaamua kufanya show ambazo ni za free, kuingia tena mnazifanyia wazi, sio kwenye maukumbi? Ni intention yenu ni ipi au fursa kubwa ni nini mpaka mfanye show za bure ambazo haziombi pesa? Maana ndio umezungumza hapo.
So Saviour Brothers ni baadhi ya crew wala kundi ambayo inapushi watu na kuna malengo fulani ambayo tuko napenda tukifika katika hayo malengo mtajua mengi zaidi, lakini bado hatujafika, na ndio maana tuko nafanya kwanza show za bure juu tuangalie jinsi gani tutafika katika hiyo malengo, yeah.
Malengo mtaifika vipi na mnafanya show za bure na kwamba nitakuwa show ikifanyika papatikane faida. Nyi faida yenu ni ipi na hali ya kuwa mnafanya vitu ambavyo mnatoa pesa mwingize pesa?
So faida yetu kwanza kubwa ni Saviour Brothers kwanza kujulikana. Saviour Brothers ikishajulikana tutafanya vitu vingi sana, kwa sababu Saviour Brothers sio kuimba tu. Saviour Brothers ina vipengele viwili: tunasaidia wajane wasiojiweza, wayatima, na tuna push watu ambao iko na vipaji vya kuimba pia tunawapush nafasi ambao wapo, tunawapushi wapande juu wasishuki, yeah.
Mwaka jana mlifanya show na pia mlisaidia baadhi ya watu na miaka iliyopita. Huu mwaka mmefanya tu show yenyewe ya kusaidia baadhi ya watu, kisi mnavyosema mnasaidia pia na mnafanya shows. So kwa nini haikutokea huu mwaka mkasaidia baadhi ya wajane na wayatima?
So hiyo program ilikuwa, lakini vitu vimeingiliana, ikabidi tuchague kitu ambacho tutafanza katika vitu hivyo viwili. Tulikuwa napendekeza sana tufanze tusaidie watu, lakini vitu vimekataa, ikabidi tufanye tu kwanza show and then Mungu akisaidia January, February tunaweza fanza, tunaweza saidia watu pia, yeah.
Malengo haswa haswa, yani nyinyi kama nyinyi mnafanya vya bure, ndio mnasaidia watu, so mnataka kufika kwenye nini? Mtaishia tu kusaidia tu watu tu? Nyinyi malengo yenu makubwa ni yapi kama Saviour Brothers? Mnapush wasanii Mnasaidia watu ndio, mnafanya mashozi hapo sawa. Nyinyi mtagain nini? Au point yenu kubwa baada ya miaka 10, 20, 15 huko miaka 5 ni mfike wapi? Na leo hapa tunaona mnajitoa ila hamuingizi. Nifafanulie zaidi kwanza hapo.
So malengo kubwa ya Saviour Brothers ni kujulikana kwanza, nembo kwanza ya Saviour Brothers ijulikane. Na malengo ya pili ni kusaidia watu pia, kama gisi nimeshaongea, and then yatakayofuatia tutawajulisheni, hatuwezi tukaongea na tujafika katika hiyo malengo pia.
Ndio. Faida ya kusaidia ni nini? Mnasaidia afu mnafaidika nini nyinyi? Au mnafanya kwa yani sielewi, mnajitolea au na kama mnajitolea nani anatoa hiyo support? Sababu mshakuwa Saviour Brothers, ina maana sio mtu mmoja, mko watu wengi. Faida yenu ni nini?
So faida yetu ni kusaidia kwanza watu.
Ndio. Hiyo ni kitu ambacho mnachokifanya. Sasa mnafaidika aje? Mnafaidika ni mema tu, mnasema tusaidie sababu tumependa, kama vile mnajiita saviors, mnasaidia. Faida ni ile kupata, tunasemaga kwa Waislamu tunasemaga thawabu kwa Mungu, au kuna nyingine intention ambayo mko nayo kama Saviour Brothers. Na kama mnachukua wasanii mnataka kuwapush, ndio malengo ni kuwapush wafike mbali. Faida yenu ni nini? Kama Saviour Brothers. Na maana hapo utakuwa unaelewa. Mnafanya, mnasaidia ndio, mnapush wasanii, mnafanya show za bure. Faida iko wapi kwa nyinyi? Mnaweza mkafanya show ya bure alafu mwisho wa siku mnalaumika. Na mnaweza mkasaidia watu unga, mkasaidia watu michele, na maana mnafanyaga hivyo, si ndio?
Yeah.
So mnakuta mwisho wa siku kilo 2 haitoshi na nini. Mnalauma, mnatoa alafu mnalaumika. Nyinyi mnafaidika nini?
So naweza sema kwamba kwanza watu ambao wanatunga mkono, Mama Dasiwa ni wa kwanza, SK the Boss pia ni wa pili, na sisi Saviour Brothers ambao tuko huku Malawi tunasema tuko watatu. So faida ambayo
Mnaitaka muipate.
tunaitaka ni maneno mazuri kwanza kutoka kwa watu.
Watu.
So ile maneno mazuri kutoka kwa watu ikitufikia sisi, huwa na sisi level inapanda. Yeah, hapo hivyo naweza kuwa inaeleweka, sijui wala bado.
Ina maana ina maana mnataka mfaidike kwamba watu wawaseme vizuri, watoe zile shukrani zao, mjisikie mko vizuri. Na imani ndio hivyo.
Njoo hivyo kabisa.
So na imani hivi kinyume na swala la kusaidia na hizi mashow ambazo mnazifanya, tutegemee itafika kipindi mtakuwa mnafanya show za hela ambapo hiyo hela itaingia kwenye msaada wa watu au inakuwaje? Au mtaendelea tu hivyo kujitolea bure bure, free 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 kwa wajane, free kwa mashow?
So unajua kila kitu mwanzo inakuwaga mgumu. Inabidi kwanza uspendi, usitarajii kama utapata. Yeah. Gisi level iko naenda napanda, itafikia siku Saviour Brothers nayo itakuwa naita watu kutoka watu wasanii wakubwa kutoka nje. Njo malengo ambayo tuko naenda hemo, lakini itafikia kwanza siku ambayo Saviour Brothers nayo itakuwa nalipisha, lakini bado hatujafika. Yeah.
Sawa sawa. Sasa naona mko na malengo mazuri katika jamii, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
So kwa wale watu ambao sawa wanazungumzia vibaya nyinyi, hawa watu wanajitolea, wanapoteza muda, wanafanya mashow ya bure, alafu vitu vinakuwa hivi. Wewe kama wewe ambaye ni msimamizi hapa Dzaleka wa Saviour Brothers, maana wengine wakina SK the Boss, wakina Dasiwa hawako hapa. Wewe unaweza kuzungumzia kitu gani kwa watu ambao wanaona kama vile hamfanyi kitu, ila nyinyi kwa imani yenu na kama mnayafanya, mnaona tunataka mambo tunayoyafanya yafike mbali, watu wafaidike, watu wapate. Alafu unakuta watu maneno yanakuja negative. Unaweza kuwaambia kitu gani wale watu?
Katika dunia hii hakuna mtu ambaye anajua kama atapata wala atakosa. Na kupata huwezi anzia 1 upande mpaka ku 5, hapana. Tutapitia changamoto nyingi, hiyo tunaikubali. Matusi yatakuwa mengi, hiyo tunaikubali. Kwa kila kitu ambacho kitatokea tunakubali, lakini siku ambayo Saviour Brothers itakuwa ni kundi ambayo itafikia malengo fulani ya juu, pale ndio kila mtu atasema kama vitu ambavyo hao watu walikuwa wanafanza huko nyuma leo vinatokea vitu vikubwa. Hapo hivyo utakuwa tunaanza ongelewa tena, Tofauti. So hatutachoka maneno pia. Tutapambana na maneno ya watu kwa sababu kupanda juu sio jambo rahisi.
Kubaki juu ndio kazi.
Kubaki juu ndio kazi kabisa.
Okay.
Yeah. Ila watu waendelee na kusema, wakusema vizuri asante, na wakusema vibaya asante. So Saviour Brothers tunaendelea na mfumo wetu ambao tuko napanga. Hata watu waseme je, tutaendelea, hatuchoki.
Ndio kawaida.
Yeah.
Poa poa bro, nashukuru sana kwa muda wako. Tulikuwa na GUTHEMAS kwenye Top 5 Dzaleka. Amezungumzia kuhusiana na swala la shows. Kwa wale ambao wanasema vibaya, endelee mnasema vibaya. Kwa wale wanaosupport, big up sana. Sijui una maoni gani ambao unatazama hapo chini kwenye comment, utadondosha maoni yako, tutakufuatilia na pia usisahau kushare kwa wengine.